Fungua waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5. Tutasoma mstari wa 4 hadi wa 5. Andika kushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Na Yohana anapoandika kitabu hiki, yeye anaanza moja kwa moja kuzungumza kuhusu namna nzuri ya kuushinda ulimwengu, na anaenda moja kwa moja anaeleza kwamba ili mtu aweze kuushinda ulimwengu hahitaji awe na fedha, hahitaji awe na vitu. Huyu mtu ambaye anatakiwa aushinde ulimwengu anahitaji awe na Yesu aliye hai. Yaani lugha rahisi, anatakiwa amwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndipo atakapokuwa na uwezo wa kuushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Wengi wanajidanganya, wanasema kwamba unaweza ukaushinda ulimwengu eti ukiwa na fedha, nguvu ya financial. Hapana. Jibu la matatizo la dhambi haliko kwenye fedha. Watu wengi wamesumbuka. Kuna mashirika makubwa yamejitengeneza, lakini yameshindwa kushughulika na hili tatizo. Tatizo la dhambi litashughulikiwa tu kama watu wataweza kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo wokovu ndio jawabu sahihi la kushinda ulimwengu. Nini ambacho Yohana anakitaka kwetu? Nini anataka kwetu? Yohana anachokitaka kwetu sisi ni kuwa na imani. Imani hiyo itasimama katika kumwamini Yesu ambaye ndiyo suluhisho la maisha ya mtu yoyote ambaye amemwamini Yesu. Bwana asifiwe. Hakuna suluhisho jingine. Suluhisho la kweli kuhusu namna ya uovu wowote ambao tunauona katika ulimwengu huu. Maana tunapozungumza habari ya ulimwengu, ina maana hivi: ulimwengu ni haya maovu ambayo tunayaona sasa hivi. Watu sasa hivi kudanganya ni rahisi tu, kusema uongo rahisi tu kwao, kuiba ni rahisi tu kwao, ukaidi ni rahisi tu kwao, uzinzi ndio usiseme, na kila namna ya uharibifu ambao wewe unaujua. Yote haya yapo ulimwenguni na sisi tuko ulimwenguni. Sasa kama sisi tuko ulimwenguni, tutashindaje? Tutaweza kuushinda ulimwengu ni pale ambapo tutaamua kukabidhi maisha yetu kwa nani jamani? Kwa nani? Kwa nani jamani? Kwa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen.
Naomba tufungue Yohana 17. Fungua Yohana 17. Tutasoma mstari wa 6. Tutasoma mstari, tutaruka. Tutasoma mstari wa 14. Tutaenda kusoma mstari wa 16. Bwana asifiwe. Unaona maneno haya Yesu anasema hivi, sisi yani tulioko hapa tumelipokea jina la Yesu na tumemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatua ya kwanza hiyo ambayo Yesu amefanya ndani yetu, ambayo inatupeleka sasa tuweze kuushinda nini? Ulimwengu. Anakuja mstari wa 14 anasema hivi, ulimwengu utatuchukia sisi. Na sababu ya kutuchukia sisi kwa sababu tunafanya mambo tofauti na wenyewe wanavyofanya, wanavyotenda, wanavyoishi, wanavyozungumza na kadhalika na haya. Haleluya, haleluya, haleluya. Na huo ndio ukweli. Kwa hiyo wewe ukiona unachukiwa, unatakiwa kuelewa kwamba ala, vizuri, niko vizuri, niko sawa sawa. Lakini ukiona wewe kila mtu anakubaliana na wewe, ujue una shida. Amina. Ujue una shida. Maana na Mbeya wewe unakubaliana nasema huyu safi kabisa. Maana kwamba kama unakubaliana na Mbeya na wana wewe ni nani? Nani? Mbeya. Kama una mahusiano mazuri na mtu ambaye ni mchoyo, basi na maana na wewe ni nani? Mchoyo. Kwa hiyo Yesu anapozungumza ya habari kwamba tutachukiwa, hatutaupendeza ulimwengu, ni kutokana na vile tutakavyokuwa tunaendelea kuishi na kutenda. Lakini hapa namaliza zaidi ya kusema kwamba kama mimi nisivyo wa ulimwengu, na wao hawa sio wa ulimwengu. Kumbuka kwamba wewe sio wa ulimwengu, kwa sababu Bwana wako uliyomwamini wewe sio wa ulimwengu. Na kama ukiwa hivyo, ndio kwa maana utakuwa na sababu ya kuushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa na tofauti hiyo tu kwenye maisha yako, ndipo utakapoanza kuona uwepo wa Mungu, jinsi Mungu anavyokutembelea, jinsi Mungu anavyokujibu, jinsi Mungu anavyokupa mafunuo ya mambo mbalimbali. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini nasema hakuna mtu ambaye hajui kisa hiki? Wakati Ibrahim amekaa nje ya nyumba yake anapumzika, alipoona wale watu watatu na alipoona hawa ni wageni akawakaribisha kwake. Alipowaandalia chakula na wamekula wale watu watatu, wakasema tumfiche Ibrahim mambo ambayo tunaenda kwenda kufanya kule Sodoma na Gomora, tumfiche. Sema tusimfiche, ambia Bwana, sisi Bwana tunaenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Lakini kumbe katika wale watu watatu, mmoja alikuwa anazungumza naye alikuwa ni Bwana Yesu. Na wale malaika wawili walioingia Sodoma na Gomora na kufikia nyumbani kwa Lutu walimwambia ukweli, na wakamwambia, Bwana Lutu, naomba uondoke kwenye mji huu, Bwana atauangamiza mji huu kwa moto. Lakini Lutu alikawia sana, alichelewa sana. Lakini Mungu akamwambia kupitia wale malaika, uondoke Sodoma na Gomora. Na viwango vya dhambi kwa kipindi kile cha Sodoma na Gomora vinafanana fanana na sasa hivi jinsi mambo yanavyoendelea kwenye ulimwengu huu wa sasa. Haya unayosikia sasa hivi kwamba wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana, ndio yalikuwa kwenye kipindi kile cha Sodoma na Gomora. Lakini sasa hapa unamwona mke wa Lutu anaambiwa kwamba jiponye nafsi yako. Na Mungu anawaambia mara ya kwanza, anawaambia hivi, nendeni kimbilieni kule milimani. Lakini Lutu anamwambia tena yule malaika, anambia tunaomba tukimbilie mji ulio karibu. Pamoja na hayo, Mungu bado akawa ni mtu mwenye rehema nyingi, mwenye fadhili nyingi. Akamwambia basi sawa, nenda basi huo mji wa karibu. Unajua kwa nini nasema maneno haya? Mungu mara nyingi ametupa maelekezo mengi mazuri, lakini sisi tumeendelea kutoa maelezo mbele za nani? Za Mungu, kwamba Mungu, ngoja kwanza, naomba mimi nifanye hivi kwanza. Na kwa sababu mke wa Lutu imani yake haikuwa kwa Mungu, na kwa sababu yeye hakuwa mtu wa mbinguni, alikuwa mtu wa duniani, alikuwa mtu wa Sodoma na Gomora, akaamua geuke kule nyuma, angalie nyuma, aone vitu alivyoviacha, aone marafiki zake ambao alikuwa nao, aone jamaa zake ambao alikuwa anasema nao uongo na kadhalika. Mwisho wake akageuka akawa jiwe la chumvi. Unajua kuna changamoto kwa sisi wa Pentecost. Baada ya kumwamini Yesu tunaanza kujisahau, kuona kwamba sisi ni sawasawa na watu wale wa dunia. Tunataka tena kurudi tena tushirikiane nao, wakati kumbe sisi tumeitwa na Yesu. Tunataka tena turudi tuwapendeze. Hatutaweza kuwapendeza ndugu zangu wale watu, kwa sababu sisi Yesu ameshatuambia kwamba sisi sio watu wa dunia hii. Sisi sio watu wa dunia hii. Sisi sio watu wa ulimwengu huu. Na kwa sababu Yesu tayari ameshatuokoa na kututakasa, tayari ameweka ndani yetu nuru, ameweka nguvu ya kuushinda nini? Ulimwengu. Tutakapoanza kuangalia tena kule tulikotoka, maisha yetu ya kiroho yatatatikizika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpendwa mtu wa Mungu, asubuhi ya leo nataka nikwambie hivi, kama una jambo lolote ambalo wewe unaona mbele yako limekuwa kama ni mlima mkubwa, naomba usigeuke nyuma. Endelea, endelea mbele, endelea mbele. Kama Mungu alivyowaambia wana wa Israeli, akawaambia kupitia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Ingawa mbele kulikuwa na bahari ya Shamu, Nyuma kulikuwa na jeshi la Farao linakuja. Mungu anawaambia songa mbele. Jamani, sisi hatuna jambo jingine. Watu wa Jerusalem Temple tunatakiwa kusonga mbele. Hata kama unaona watu wanaondoka, kuna watu wanaanguka, kuna watu wanateremka mlima, sisi tunatakiwa kusonga. Songa mbele mpendwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukisonga mbele tutashinda ulimwengu, tutashinda kila kitu ambacho tunakiona kiko mbele yetu, ambacho tunakiona kwamba chenyewe ni mlima mkubwa, vitayeyuka. Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi. Jamani, sisi tumezaliwa na nani? Tumezaliwa na nani? Sisi tumezaliwa na mapenzi ya Mungu. Na kama tumezaliwa na mapenzi ya Mungu, ina maana kwamba ndani yetu kuna mbegu iliyo hai. Fungua Yohana 16 mstari wa 33. Anatuambia mambo haya yote kwa sababu yeye ameshinda nini? Ulimwengu. Kwa hiyo kama yeye alishinda ulimwengu, na sisi tutashinda nini? Ulimwengu. Kwa nini tushinde ulimwengu? Naomba nikukumbushe, Yesu muda wote alioishi duniani miaka 33 aliishi kwenye ile sifa yake ya binadamu. Hakuishi kwenye ile sifa yake ya uungu. Ndio kwa maana Yesu aliona njaa, alichoka, alilala usingizi. Sijui kama unanielewa. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama unanielewa mpigie Yesu makofi. Ambapo vitu hivi vyote wewe na mimi tunavyo. Tunachoka, tunalala. Yeye hakuishi kwenye ile sifa yake ya pili ya uungu. Yeye aliishi kama binadamu wa kawaida. Ndio kwa maana hata ilipofika wakati wa majaribu akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki mimi kiniepuke, lakini si kama mimi ninavyotaka, lakini mapenzi yako wewe yatimizwe. Amina. Amina.
Amina.
Unaona Yesu huyu anazungumza maneno haya. Kwa hiyo Yesu alikuwa sawa na wewe na mimi wakati anaishi hapa duniani. Na ndio kwa maana kwa hiyo sifa ambayo alikuwa nayo kwa wakati ule alikuwa tu anaweza akapatikana Yerusalemu. Akitoka Yerusalemu atakuwa Kapernaumu, akitoka Kapernaumu ataenda Samaria, akitoka Samaria ataenda eneo jingine. Tofauti na sasa, baada ya Yesu kupaa yuko kila mahali. Sifa na makofi kwa Bwana Yesu. Amina. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ndio yeye anasema hivi, yeye anatuelekeza hapa kwamba kwa sababu yeye ameshashinda ulimwengu, kwa hiyo na sisi tuna kila sababu ya kuushinda ulimwengu. Ndio maana Paulo anazungumza anasema hivi, je, ni njaa? Ni ugonjwa? Ni mauti? Nini? Ni kutokuwa na nguo? Bwana asifiwe. Nini? Au kwa sababu sina mguu mmoja ndio yanishinde mambo nisiingie mbinguni? Nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapoendelea kujifunza somo hili, hebu Naomba tuangalie Luka 22. Angalia Luka 22:32. Bwana asifiwe. Maneno haya Yesu alikuwa anayazungumza, anamwambia Petro, nimekuombea ili imani yako isitindike, yani isipungue. Wapendwa, mimi najua tunapita kwenye majaribu mengi, tunapita kwenye shida na tabu nyingi. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Yote hayo yanapotokea, Yesu yupo karibu sana wewe hapo kukusaidia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hicho ndicho kilichotokea kwa Petro alipokumbuka kwamba Bwana alivyomwambia, Petro aliimarika. Na ndio kwa maana unamwona Petro mwisho wa maisha yake yalikuwa ni maisha ya ushindi sana. Katika hilo unalopitia kuna ushindi. Asubuhi ya leo kuna ushindi. Kiamini ninachokisema, utakutana na Bwana asubuhi ya leo. Atakuponya, ataondoa mlima ambao uko mbele yako, atakuhuisha, atakufanya kuwa upya. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu sifa yake yeye ni Mungu. Tuliyomwamini ni Mungu ambaye amefanya kila kitu. Amina. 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 Ndio kwa maana tunafundishwa namna nzuri ya kuweza kuushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Wapendwa, mimi naenda kumaliza. Fungua waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 na mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linatufundisha asubuhi ya leo kwamba sisi ambao ni watoto wa Mungu, yule aliyeko ndani yetu ni mkuu, ni mkuu, mkuu sana kupita mkuu wa huu ulimwengu ambaye ni Shetani. Kwa hiyo hatuna sababu ya kufadhaika. Bwana asifiwe. Huyu ambaye ni mkuu sana ambaye yuko ndani yetu, huyu ndio ambaye ameushinda nini? Ulimwengu na vitu vyote na mambo yake yote. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Naomba kwa leo niishie hapa.